Hii leo niko naye mwigizaji, kwa lugha ya Kimombo wanajulikana kama the actor, na niko naye Kangara ambaye sijui kama ni jina lake rasmi ama ni jina la usanii, although yeye ndiye atatuambia. Lakini siku ya leo kwenye Walk of Life niko naye Kangara the actor. Wacha tuelezee safari yake, jinsi ambavyo acting imempeleka na ikamfikisha mahali ambapo amefika sasa.
Jina langu naitwa Simon Kahura. Actually, that's my real name. Kangara is an acting name ambaye nilianza kuact nayo like almost like 5 or 6 years ago, nilipoingia Central, kuact Central Cinema. By then tulikuwa tuna act Inooro. So
Ulianza hii acting lini?
Acting ilianza kitambo actually, way back, even in primary, in high school, in whatever I used to act. But professional acting nilianza, that was 2017. That's when I nikaweza kuingia, nikaingia Central Cinema. By then tulikuwa tunafanya Inooro. So I joined him adult in 2017.
Labda tuelezee, najua kwamba katika acting umefanya movie kadha na katika redio vile vile umefanya drama kadha. Labda tuelezee katika ile role, ni role gani umewahi cheza na ukasema kwamba hii role nimewahi ni kazuri zaidi.
Zile roles ambazo kitani nishaifanya na nikafurahia sana. Kuna role moja tulifanya, kuna movie moja tulifanya na Caro Mwaura. Caro Mwaura ni Miss Goret, alikuwa anafanya Tahidi High. Na actually hiyo road trip, Caro nilikuwa nampenda. Caro Mwaura, I just love that lady. Sasa shida kwa movie ni ya kwamba nampenda, tumependana na yeye, amepata mpaka mimba yangu, lakini kumbe ni sister yangu. So actually I normally feel good about that movie because actually Caro Mwaura is a very big name. Ni jina kubwa sana, Miss Goret. So hiyo movie ndio mi hufanya na feel kabisa, hey, nikikumbuka tu venye niliact na Caro Mwaura manze na feel tu vizuri sana. And also niliact pia na Mzee Kobe. Mzee Kobe alikuwa anafanya Machachari na pia movie mingi sana. Actually is a very big name na that guy has really molded me a lot. Mzee Kobe is my friend. So nimefanya hizo movie sana, but kuna movie moja nilifanya romantic manze. Shemeji. Sijaifanya movie romantic manze. Hiyo nilifanya hiyo movie, I felt it was a very nice movie, although it was ilikuwa na ma challenges, ma temptations, but you know you have to give your best time because unapoingia pale kwa set, umepatiwa room, umepatiwa script, unafanya venye script inasema, unaona? And I'm a person who like doing what the script says. If actually umenipatia script inasema I kiss you, I must kiss you.
By the way, hapo kwenye especially kukiss hivi, na imagine huyo ni girlfriend wa mtu. Umaipatana na labda the boyfriend ama girlfriend amekuja akamwambia, "How can you kiss my sweetheart, eh?" Umaipatana na vitu kama
But you know, Keitany, here nimekwambia kwamba it's all about professionalism. Professionalism, because if you come to act, sema kwamba wewe ndio umekuja ku act, nikisema ya kwamba already mzee wako anajua kwamba umekuja ku act, and those people who understand the thing about acting, Keitany, anything can happen in acting. You know, because we are acting, we are not going to live that kind of a life, Keitany. Mimi nimefanya movie mingi sana na sijaisikia ati bwana ya mtu. Although kuna mmoja aliambia, "Hey, Kahora, I sitaki work na Kangara." I don't know why, na kama mimi ni threat. Lakini huyo aliambiwa kama ni Kangara, usiact na Kangara. I don't know why, but nimeact sana sana na girlfriends za watu, bibi za watu, you know, because we act. And then after now we have acted kama Nyokabi, tulifanya naye romantic movies, ni bibi, ni alikuwa demu ya mtu. Because it's all about professionalism. You know, you act and then after umemaliza kuact, wewe unaenda zake, mwingine anaenda zake, and then at the end of it hakuna kitu kingine. Actually no strings attached.
What do I do?
Sasa nikuulize, si unajua nakupenda, si ni ukweli?
Kunipenda haimaanishi anything. You have your own wife, so ntadu mi ndo hapa niko katikati. So
Hiyo kuact kwako, je, ina affect your life by the way?
Sana.
Kivipi?
Sipendangwi. You know,
By the way, unaposema usipendwangwi kiaje sasa?
Are you crazy?
I'm mad, not crazy.
Do you know what you're saying?
Yes, I'm pregnant.
Jesus Christ. How can you be pregnant? I've never touched you.
Kwani how do people get pregnant?
Gosh. But I've never done anything to you.
Yeah, I'm pregnant.
Ashley. Hey, unajua Keitany, na nimekwambia kwamba sana sana mimi zile role huwa nacheza, mimi hucheza role za mapenzi actually. In all the movies kwa TV nimefanya Kwa TV nimefanya over 15 movies, eh? Na kwa TVs. So kwa radio nimefanya dramas mingi sana za radio under Kenya Community Media Network, eh? KCOMnet. So Keitany, how it affects my life is this. One, I'm a lover boy. Now people thinks that Kahura mwenye kwa pale kwa TV venye ufanya vile, in real life anakuanga hivyo. Yaani hawajaiamini Kahura sio player. Hawajaiamini Kahura ati hawezi cheza de. Mimi actually Keitany, kama kuna mtu akona mapenzi ni mimi. Yeah, mimi I know how to love. Na mimi I don't double D. So it does affect my life so much because people don't really believe who I am. They take me as a person who is on TV. They take me as a person who is on radio, you know. Sometimes you find ya kwamba that people wanakuomba pesa, they think you have money. Na kile you don't have money. There's no money, you know? Because if they wanakusikia kwa radio, wanakuona kwa TV, now they think ya kwamba kale ka jamani kama kako sawa. So but anyway, it's a good feeling actually. Yeah, but watu wajue ya kwamba kuna life after, kuna life. Watu wa TV na watu wa mtaa ni watu wetu tofauti sana. Two different people. You know, no. Actually TV we live a lie. On radio we live a lie life actually.
Maybe kwa community, najua unatoka pale kwa ground, kwa community. Umesaidiaje wale walio kwenye community katika acting yako?
Aha. Unajua kitu, at the end of the day nimesema being a big artist ama being an actor or something, what makes you to be great is it will depend with the foundation you have created for yourself. You know, I have done so much for the community because when ndoka Central Cinema, I came nikaanza yangu Smart K Media. Now this actually it's a community based movie production. So we normally create movie for community. Now we work so closely with Karawa Ithaka. Karawa Ithaka is the CEO of Discover Channel. And that guy has really helped me a lot in giving back to the community. Because tumefanya movie mingi sana za community. Na kwanza movie moja tumefanya community moja sana. Kuna group inaitwa Mengisumu. Mengisumu it's ex-convict. Nikisema ex-convict ni wale magaidi sugu, magaidi wa bunduki ambao walikuwa wanashikwa lakini wakareform na wakaanza group yao. So they approached me. Wakaniambia, "Kahura, you know, we know you are an actor, you're a director, tungependa tufanyie movie nini na nini na nini." Nikaandikia movie moja inaitwa Crime Does Not Pay. Na so ndio sasa nikawafanyia hiyo movie, tukafanyia hiyo movie na wao tukiwa pamoja na Karawa Ithaka from Discover Channel, na tukafanyia movie moja tamu sana, and actually they felt happy.
Acha nikae life ya kibuda. Hiyo Acha nikae life ya kibuda.
Wewe unataka hiyo maisha? So mimi sifai kupatia advice kama best. Juu wenyewe umechoma mtaani. Wewe ulikuwa unacheza naye ball kwa watu. Sasa nasikia jumie siku hizi ashakuwa dinango kila area, shushu yako uko unalia.
Acha hiyo ni yao, hiyo ni yao, hiyo ni yao.
Basi huko mtaani huko. Si
And also I've done so other many movies with the community members. So hawezi sema sijai fanya movie kwa community. Actually we have another one coming soon.
Thank you and thank you very much, wewe ambaye umefuatilia, na I hope kwamba umelearn something from our actor kwenye Walk of Life. Nimekuwa naye Simon Kahura. Hadi wakati mwingine, bye bye.